Sports IQ. Hapa tunazungumzia intelligence ya mpira wa miguu. Kwanza kuna surprise ambayo watu wameshaipata kuiona ambayo Da Young Africans watu wengi walikuwa wanataka kujua kuhusu Master Key, Stephane Aziz Ki, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea lake kwamba Aziz Ki huenda akaondoka Da Young Africans, lakini tumepata kuona uthibitisho ambao unaoelezea kwamba mwamba bado yupo sana. Bana, mambo vipi?
Ah, poa kaka, nakwaje?
Uko poa?
Niko poa mzee.
Nenda kwa wajue watu kwamba kwenye hii Sports IQ nipo na mchambuzi hapa wa maana kabisa, ajitambulishe labda tupige story.
Okay, kwa majina naitwa Lavin Francis. Ukipenda unaweza kaniita Lavef. Okay, tunaenda kuongelea hili swala la Aziz Ki, Aziz Ki kubaki Yanga. Hii kitu sidhani kama kilikuwa kigeni sana kwa wana Yanga kwa sababu tulijua Aziz Ki anabaki Yanga. Kwa sababu kweli Aziz Ki anaipenda Yanga, hata mwenyewe unaona wachezaji wana furaha ndani ya Yanga.
Ah, kweli mzee,
Kwa hiyo lazima angebaki Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa Aziz Ki, nadhani kaona timu ya ushindi ni ipi. Timu ya ushindi ni Yanga. Mimi naenda kuambia, yani mark my word today, leo hii maneno yangu hapa angalie.
maneno ya futiki.
Maneno hayafutiki. Uzuri tuna vitu hivi kwenye kamera. Maneno yatabaki tu. Yanga anaenda kufanya makubwa msimu huu. Kwa sababu unaniambia nini, Yanga ina best quality player ambao wana quality, una Aziz Ki ambaye mtu amecheza mechi 27 kafunga goli 21. Umeona ndo MVP wa msimu uliopita. Kwa hiyo unaenda kuwa na mtu kama Chama ambaye pia ana cross yenye macho, inatua sehemu husika. Umeona?
Anaona.
Ya angalia una Pacome, umeona? Una mtu kama Pacome anacheza mpira, anaujua mpira. Umeona? Kwa hiyo angalia kuna mafundi wa mpira zaidi ya watatu ambao unaongelea wanaenda ku provide quality ya team. Kimekuja kitu kingine, tumemshusha Prince Dube pale yuko mbele. Una Aziz Ki, una Prince Dube, una Chama, una Pacome. Unaona timu ambayo imekaa. Unaona timu ambayo inaenda kutengenezwa ni timu ya aina gani, umeona eh?
Nafikiri kwamba Da Young Africans timu yao ukiangalia strategy Gamondi ya jinsi the way alivyofanya hata kipindi kile alivyoondoka Mayele, umeona eh? Ana style fulani kwamba unakuta anatumia wa nyuma sana kwa sababu ya kukosa wamaliziaji wazuri. Hii inakuwaje sasa? Tuna Chama, tuna Aziz Ki. Si itakuwa balaa?
Okay, unajua mifumo ya mpira dunia inavyoenda saizi, unajua kuna kitu kinachotokea, kuna uhaba sana wa forward saizi unatokea. Hii sio hata Tanzania, nadhani ni dunia kote uhaba wa forward unaonekana sana. Lakini unajua kitu kinachofanyika sasa, kama kocha mzuri mwenye tactical nzuri za ukocha anaenda kutengeneza timu yenye mtu yoyote unaweza kufunga. Umeona eh? Anawapa uhuru wachezaji kwamba kama una uwezo wa kufunga na una uwezo, unahisi unaweza kupiga na ukafunga, ni bora ukafunga kuliko kwenda kutoa pasi ambayo unaweza kukuta ikapotea. Kwa hiyo Gamondi, ukiona msimu uliopita, msimu jana, Gamondi anatumia mfumo wa kuruhusu watu kufunga. Ndio maana kulikuwa hamna mfungaji, yani mfungaji ambaye tunajua ni mfungaji nani, imekuja tu imetokea Aziz Ki ndio ni mfungaji bora, lakini ukiangalia ndani ya magoli ya Yanga yaliyofungwa yamefungwa na wachezaji tofauti tofauti ambao unaweza kukuta hata tukua wengine hatuwaoni wakifunga, wakiwepo na mechi nyingine labda unaweza kaona mtu kuna msimu anafunga goli moja. Umeona? Unamwona Max anafunga ana zaidi ya goli 7, unamwona Mudathiri ana goli zaidi ya 5 kama sikosei. Kwa hiyo unaona wafungaji tofauti tofauti ndani ya Yanga. Sio
Hata ambao wako kwenye level, ambao wako kwenye engo ambao wanasema huyu hawezi kufunga, lakini wana fursa ya kuja wote kupata upenyo wanamaliza.
ya unaona kabisa, unaona wachezaji tofauti wameweza kufunga. Ilikuwa unaweza kukuta kuna mechi nyingine ambazo Aziz Ki unaweza kukuta hajaanza. Kama ana mechi 3 nadhani Aziz Ki hajacheza katika msimu huu. Amecheza mechi 27 out of 30 kama sikosei. Mechi 32 kama sikosei. Lakini umeona watu wanafanya kitu. Mimi naiona Yanga yenye ushindani. Umeona eh? Naona Yanga ambayo ina hasira, naiona Yanga yenye njaa. Umeona, naiona Yanga ambayo inahitaji makombe. Yaani naona Yanga wanachoenda kukifanya sasa hizi hawajaangalia kwamba tunataka ligi. Naona wanaiangalia champion kwa jicho la zaidi la champion, kwa sababu unaona key player walionao, unaona kabisa yani hao wana kitu fulani, yani wana njaa.
Wana extras.
Yani hii ni njaa. Yani unaona unaweza kumbakiza mchezaji kama Aziz Ki, ukiangalia ka turnover ngapi, ka turnover alikuwa anataka na
Bana, una Simba nasikia bana kuna rumors kwamba wanamuona kumvuta mpunga wake na kuwaje engineer kamwaga mpunga.
Ndio maana ninachokiongelea kwamba hapa kitu ambacho kimeenda kimetokea, na maana hapa pesa imekuwa sio issue. Ina maana Aziz Ki unataka nini? Kapewa. Umeona kwamba bana nataka labda nataka gari, nataka nyumba, kapewa. Kwa hiyo hatujui kitu ambacho Aziz Ki amepewa, lakini Kubaki Aziz Ki kwa ofa zilizokuwepo ameziturn down ni ina maana uongozi umefanya kitu kimoja kikubwa sana kuweza kumbakiza mtu ambaye alikopo kwenye soko, yani anahitajika. Kama umeona kuna ofa nimeona kama sijakosea nimeona Aziz Ki alitakiwa kuwa analipwa mshahara kama milioni 97. Kuna ofa nimeiona ni timu ya Uarabuni ilikuwa inamtaka. Umeona sasa kama kitu kama hicho kinaenda kitokea, Aziz Ki ana metano ofa, unadhani analipwa shilingi ngapi?
Au inawezekana ikawa labda familia ya wana Young Africans kashaipenda na nini, isiyo tena ikawa sasa ile raha ya fan base kuwa ni fan base, mwana fan base kubwa, maana hata kama akipata mshahara mkubwa lakini anapotea kwenye upande wa fan base.
Inawezekana. Okay, ndio maana nikwambia Yanga ni familia, ndio maana nikwambia wachezaji wanalaa mwanzoni wakati tunaanza. Unaweza ukakuta kabaki kwa sababu pia familia, anaona hii ni familia yangu, tumempokea vizuri, kalelewa vizuri, kwa nini aondoke? Umeona eh? Ndio, japo anahitaji challenge nyingine kwa sababu challenge hapa tayari kashazi overcome, kashatupa ubingwa, kashachukua kiatu cha ufungaji. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba anahitaji challenge nyingine, lakini kaona kubaki isokee zaidi kwa sababu anaamini hii ndio winning team, kwa sababu anaona hii timu yenye ushindi, ina njaa na ushindi, umeona eh? Anaona kabisa hii timu inataka kitu fulani. Kwa hiyo maana nakwambia anaona champion Aziz Ki na Yanga wanaiangalia champion zaidi kuliko kuiangalia ligi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hata kama ligi wanaiangalia, lakini nadhani tunahitaji sana champion. Ndio maana unaona umeweza kubakiza wachezaji wenye quality. Unaona unamchukua Chama, unamchukua Aziz Ki, una Pacome, una watu kibao, una Aucho ambao ni quality player, una keeper Diarra, na unaona kama hivi tena wameongeza usajili mwingine wa goalkeeper. Kwa hiyo unaona naiona Yanga yenye njaa zaidi na champion, na naiona Yanga yenye kufika mbali kwenye champion. Kwa hiyo ya naiona ya njaa ya njaa ya Yanga naiona.
Yani Yanga ana njaa kweli.
Kwa hiyo sitegemei Yanga kama kuto kufika mbali kwenye champion kwa usajili ambao wamefanya na kwa vitu ambavyo wanaenda kuvifanya. Kwa
Lakini tukizungumzia kwenye upande wa kufika katika level ambazo nzuri, ambazo za matokeo ambayo chanya, kwa sababu uwekezaji kama hivyo tumeona kwamba kuweza kumwacha Aziz Ki kubaki na kuweza kumafford pia, vyote vyote vinaangalia at the same times. Last misimu ambayo iliyopita tumeona kwamba kulikuwa na ile goli ambalo limekuwa midomoni sana mwa Simba. Umeona? Kwa sasa hivi unavyoona kwamba Yanga itafika kwenye ile piki ambayo tulitarajia.
Okay, kwa sababu sidhani sijaona mfumo ambao unaenda kubadilika sana mpaka saizi, kwa sababu hatujajua tunaenda kuacha wachezaji gani na wachezaji gani. Kwa hiyo sioni kama Yanga kwenda ku lose, kwa sababu sijajua kama kuna, naona kwa asilimia kubwa naona wachezaji wale wale bado wapo, na unaona kama kuna kikosi kilipangwa kilichezwa na Simba na Yanga, mtu anakuambia ukiweka kikicheza hichi kikosi unaweza ukaweka hata mke. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuamini kwamba hichi kikosi ni kikipangwa hata mke anaweka bondi. Kwa hiyo yani ni high spirit kubwa, umeona.
Hicho kikosi cha kukata mke hicho hatari hicho.
Hicho ndo kilichowafunga Simba goli 5, anapigwa Simba goli 5 amekaa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo sasa kama unaweza kuona mtu anaweza kusema kwamba bwana hichi kikosi kikipangwa mimi naweza nikaweka hata mke bondi. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vinaenda kuongezeka, udambu fulani unaenda kuongezeka, kuna unaenda kumweka mtu kama Chama pale anapiga pasi fulani macho, umeona kuna wachezaji wana speed kama Max Nzengeli, umeona. Kwa hiyo unaona naiona Yanga, ndio maana nakwambia naiona Yanga yenye njaa sana, na naiona Yanga ambayo inaenda kufanya vizuri sana kwenye champion. Kwa hiyo sitegemei kuona Yanga kama ataenda yani champion, sitegemei Yanga kama kuishia group stage. Nadhani naiona Yanga ambayo inaweza kafika hata finali. Kwa sababu umeona msimu jana uliopita Yanga for the first time after miaka 25 anaenda anaishia robo finali, unaona. Afu kitu kinachoenda kutokea tena anatoka kwa penalty, kana anacheza na timu kubwa kama Mamelodi anatoka kwa penalty, which kwamba haikuwa rahisi. Lakini naiona Yanga ambayo ndio hiyo hiyo Yanga ambayo anakuambia kikosi chake, mtu anakuambia mimi hichi kikosi nadhani kikipangwa naweza kumfanya nini, kumweka bondi mke. Kwa hiyo unaona sasa uongezekaji wa vitu vinavyoenda kuongezeka, tunaongeza Chama, kuna vitu vimewekwa tena. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo Yanga inaenda kuwa best zaidi kuliko ambayo Yanga iliyokuwepo. Kwa hiyo unaona Yanga ambayo yenye uchu sana na champion, naiona Yanga yenye uchu sana na makombe, na naona Yanga haiwezi kukosa makombe, na majibu tutakuwa nayo tarehe 27 mwezi huu ambayo Yanga anaenda kucheza na Kaizer Chiefs. Tutaona kweli kwamba hii Yanga ni kweli, kwa sababu yani mimi naonaga yani kama Yanga timu hizi ambazo za Afrika hazisumbui sana kama Waarabu, ya, kama Waarabu wanasumbua sumbua kidogo, lakini tutaenda kuiona Yanga kama kweli ni Yanga nzuri kwa kwenda kucheza na Kaizer Chiefs, na tutaona kwenye ufunguzi wa ngao ya hisani Yanga atacheza na Simba.
Kweli? Piga wote hao.
Kwa hiyo tutaiona Yanga ambayo kweli tunayoitegemea kweli kuiona ni Yanga yenyewe ndo ambayo tuna kwa sababu muda umebaki mchache.
Yeah. Lakini muda umebaki mchache kama wanavyozungumza, lakini ukiangalia kwa sasa hivi kwa tathmini ya usajili wa hapa na pale, japokuwa watu bado pia wanajaribu kufumua mabomu, Wewe unaiona Yanga kuna timu gani huenda ikapepesa pepesa, yani ikapatua, yani unajua kwa sasa hivi kwa wewe kama mwana Young Africans?
Okay, mpira bana ni dakika 90. Unaweza kuwa na quality player, best quality player, lakini kuna siku mpira unakataa. Kwa siwezi, lakini yani ushindi, yani Yanga ni timu ya ushindi, naiona timu ya ushindi, lakini siwezi kusema kwamba Yanga yani hatosumbuliwa. Kuna timu ambazo zinaweza kaenda kumsumbua Yanga, of course. Azam wamefanya usajili mzuri pia, wanafanya usajili mzuri. Ya Simba pia wanafanya usajili mzuri. Kwa hiyo naona ligi yenye ushindani na naona uamkaji kama yani watu wameamka sana, wanaitaka sana, ni unaona Fountain Gate, yes.
Ile championship wanaitaka.
Yani unaona kuna vitu ambavyo unaviona, yani watu kweli wanasajili, unaona wachezaji wa ASEC Mimosas wanaenda sijui wamekuja nini. Kwa hiyo wachezaji watatu watu wamesajili. Kwa hiyo unaona kama wachezaji wa West, mtu ana timu inaweza kusajili wachezaji wa West. Ilikuwa ni kitu which zamani ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kidogo sana. Ya, lakini unaona sasa hizi tunaondoka Kongo tunaenda West tuna nini. Kwa hiyo unaona watu wanashusha wachezaji, wanashusha vyuma. Kwa hiyo naiona ligi yenye ushindani mkubwa pia, sio kwamba Yanga kwa sababu wamesajili kwamba itakuwa ni mteremko kwao, pia kutakuwa kuna mlima. Kwa hiyo kuna watu ambao walifungwa tano hawatotaka tena kurudiwa kufungwa tano. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa ambao unaenda kufanyeje? Unaenda kutokea, lakini kwenye usajili wa Yanga na vitu ambavyo vinaendelea Yanga, naona kabisa kuna kitu ambacho extra, kwa sababu unakuwa na wachezaji ambao wanaweza kukuofa vitu vingi.
Fanyika. Extra.
Ya, kwa hiyo maana kuna vitu ambavyo vinaenda kufanyaje kutokea, japo mpira una matokeo mengi yanayoumiza, lakini naona Yanga ambayo inaenda kuwa best kwa msimu unaokuja.
Kitu gani ambacho wewe kilikuumiza kwenye msimu uliopita?
Kitu ambacho kiliniumiza kwenye msimu uliopita ni ile issue ya Mamelodi na Yanga. Nadhani in general siwezi kuongelea ligi kwa sababu ligi tumechukua, lakini naomba niongelee ile nini ya champion, ile issue ya Mamelodi, kwa sababu nadhani pia kuna haja ya hizi VAR, video referee assistance hizi kuwa na mfumo mwingine, yani teknolojia kubwa sana, kwa sababu unaona ile ukiangalia katika position nyingi unaona ni goli, lakini pia inaweza kaa ni macho yetu yanaona goli lakini ilikataliwa.
Yeah.
Ile kitu iliniumiza sana, kwa niliona ni setback moja ambayo imerudisha nyuma sana effort ambazo zimefanywa na team, wachezaji, kwa sababu unaiona Yanga yenye uchu wa makombe, alafu then anaenda anakutana na kitu kama kile pale, inaenda ili turn down team, ikaishusha timu, yani ni kitu kimoja ambacho kilituumiza wana Yanga. Nadhani hata wewe uliona, unajua, as you know, wa Tanzania kwenye mitandao tuko nyuma.
Hatuko nyuma.
Tulifika kwenye peji ya Kafu, tulifika kwenye peji ya rais wa Kafu tukalalamika, tukaenda tukafika kwenye peji ya Mamelodi tukalalamika. Kwa hiyo unaona au vipi uchungu watu walivyoumia. Kwa hiyo nadhani hivi vitu vinaenda vitabadilika pia. Naiona, yani naziona timu za Tanzania zenye uchu sana na hivi vitu, yani mwamko ni mkubwa sana na hamasa imekuwa kubwa sana kwenye haya.